Kidogo tu mama, unajikolesha. Unataka mtaa mzima ujue kama humu ndani kuna mgonjwa. Mbona unakuwa kama mtoto mdogo wewe? Unakuwa kama huna akili yani. Mtu mzima lakini unashindwa kujiongeza. Unashindwa kuugulia hapo maumivu yako taratibu taratibu, unapiga makelele, unanipigia makelele. Ah. Kwani mimi ndo nilikwambia uumwe?
Adela mwanangu, usiongee hivyo. Sijapenda kuumwa mimi mwanangu. Sio kila mtu anapenda kuumwa. Hakuna anayependa kuumwa mwanangu. Ni mipango ya Mungu tu. Nionee huruma mama yako.
Yaani kila kitu ni mipango ya Mungu. Ka ugonjwa kadogo kama hako unasema ni mipango ya Mungu. Je, ungekuwa unaumwa magonjwa makubwa makubwa ingekuwaje? Yaani huyu Mungu anasingiziwa sana. Anasingiziwa sana magonjwa huyu Mungu. Kila kitu Mungu, kila kitu Mungu. Ah, unanikera bwana, nini natamani hata ufe. Maana unakuwa kama mpumbavu. Mama gani wewe? Karibuni.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, pole.
Asante.
Eti asante. We mama mpumbavu nini? Kwa umwaji gani wewe? Yaani unanikwaza mimi, wewe ungejua unanikwaza mimi. Ah, bora hata ufe.
Adela, kumbuka huyu ni mama yako. Haustahili kutamka maneno magumu kama hayo.
We naye. Wewe mbona unajifanya mwalimu wa maisha ya watu? Hapa tujaja kuangalia wagonjwa, sio hospitali hapa. Hapa tumekuja kumchukua Adela tuondoke. Afu mbona unajitia na mdomo sana?
Mama sikiliza. Kama unavyoona marafiki zangu wamekuja kunipitia, kuna sehemu tunaenda. Kwa hiyo ninachokuomba mama yangu, jikongoje kongoje hapo unavyoweza, amka, ingia jikoni upike. Upike ule na hakikisha umenibakizia mimi chakula mwanao, maana nakujua mama yangu kwa uchoyo. Unaweza ukapika ukala peke yako, mimi usiniachie. Naomba uniachie chakula. Kingine, wakati unapika, naomba uhakikishe umefunga hilo domo lako. Maana muda wote unakoa koa tu muda wote kama nguruwe. Nakuomba upike vizuri, usije ukaweka matapishi yako kwenye chakula. Mimi ndo naondoka, twendeni.
Mungu, Mungu, Mungu nisaidie mimi, nisaidie nipone. Oh, sina msaada wowote mimi. Adela, Adela. Ah.
Yaani yule bwana sasa akaniletea ujinga yule bwana. Hey, nilichokimfanya.
Mungu wangu.
Nini tena na wewe?
Kuna kitu nimesahau.
Yaani wewe si una utindio wa ubongo? Kila muda wewe ni kusahau tu. Huku tunakokwenda yenyewe tumeshachelewa. Tena wewe umesahau unataka urudi nyumbani. Tutafika saa ngapi tunakokwenda?
Naenda kukichukua chapu tu narudi.
Ila wewe mbona aga mzito hivyo jamani? Yaani tumetoka kule mpaka tumefika hapa ndio usahau vitu. Aya. Mbona nguo ya ndani hujasahau kuvaa?
Mamu.
Nenda mwenda kwenda, hatukusubiri wala nini. Sisi tunaondoka zetu maana tuna haraka sana. We nenda. Sisi tunaondoka zetu.
Naomba nimsubiri dakika 10 tu mimi narudi hapa.
Nenda tunakusubiria. Na uwai.
Ah, huyu naye sio na utindio wa ubongo hata simuelewi. Kila kitu mzito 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 mzito.
Mwangalia anapotembea kama bata.
Mimi nampa dakika 5 tu, akichelewa naondoka zangu.
Sana mwanangu, nashukuru sana kwa upendo wako. Hakika mzazi wako anajivunia sana kupata mtoto kama wewe. Nashukuru sana.
Usijali mama, Mungu atakusaidia utapona.
Nashukuru sana.
Kwani mama, unasumbuliwa na nini?
Kifua mwanangu, kifua kinanisumbua sana.
Pole mama. Kwani ulienda hospitali?
Nimeenda hospitali, nimepata dawa, lakini bado naumwa. Naumwa sana binti yangu, naumwa.
Usijali mama, mimi nitaenda dukani, nitaenda kukuletea dawa ya kifua. Naamini utakuwa sawa na utapona. Sawa mamangu?
Mwanangu, nakupenda sana. Umeonyesha utu mkubwa sana mbele ya macho yangu. Wema ulionitendea mwanangu hawezi kuufanya. Natamani kama mwanangu Adela angekuwa kama wewe, lakini leo hii nathubutu kujivunia watoto wenzangu na sio kujivunia binti yangu. Mungu akukuze, Mungu akupe maisha marefu. Nakuomba usiwe kama Adela. Najua ni rafiki yako, lakini usifuate mwenendo wa Adela. Anashindwa kunithamini mimi mama yake, lakini wewe unanijali, unanithamini. Haujaangalia mapungufu yangu, haujaangalia maradhi yangu, lakini umeweza kunilisha, umeninywesha. Sina cha kukulipa, sina cha kukulipa. Mungu atakulinda, Mungu akulinde sana, akulinde.
Basi mama, usilie. Ukilia sana ugonjwa utazidi. Hakika Mungu yupo na atakusaidia.
Jamani, mbona arudi?
Mbona arudi? Wewe si ndio umesema tumsubiri? Umesema tumpe dakika 5. Dakika 5 zimekuwa dakika 15, sio dakika 5 tena. Muda wote tumekaa hapa tunamsubiri. Kwa mfano mtu anapita hapa anatuona muda wote tumesimama hapa. Sasa najua labda tumepanga plani ya kwenda kuiba sehemu au tunajiuza. Ah, mimi nilikwambia tusimsubiri tuondoke. Ona sasa tunavyopoteza muda.
Ila anakwaza huyu. Muda wote huko anafanya nini? Ah. Adela, tumpe dakika 5.
Dakika 5? Ina maana zote dakika 20, sio? Ah, wewe usinitanie. Mimi sina huo muda wa kupoteza. Namfuata huko huko asinitanie, naenda kumwashia moto. Sisi tumsubiri muda wote huo hajafika hapa. Sasa hivi nisubiri mimi. Namfuata huko kwani. Umesikia?
Ah, poa samuai. So na wewe ndio uende jumla.
Jumla nini weka hapo nisubiri. Mimi dakika 5 nishafika hapa.
Ah, haya poa.
Karibu.
Habari.
Salama, habari yako?
Salama. Maua yupo?
Ametoka.
Ametoka muda gani?
Ametoka toka asubuhi.
Asubuhi?
Vipi, kwema?
Ah, basi sawa. Naenda.
Haya, karibu.
Naamini rafiki yangu Adela atabadilika kwa sababu Ana mama mzuri kama wewe.
Nashukuru sana mwanangu, na imani kupitia wewe mwanangu atakuwa kama wewe ulivyo. Nikuombe kitu kimoja, usikatie tamaa maisha ya Adela, usikatie tamaa na maisha yangu pia. Popote anapopita Adela, chochote kibaya anachokifanya, naomba usisite kumkataza. Badilisha mwenendo wa Adela, na kutegemea sana wewe binti yangu.
Hey, hey, hey. Hey, sijapata kuona shetani mkubwa kama wewe. Kwa hiyo wewe umetuona sisi ni wapumbavu, umetuacha njiani, umetusimamisha, umesema umesahau kitu kwenu, hapa ndo kwenu. Ndio maana nimeenda hadi kwenu sijakukuta. Kumbe umekuja kwa huyu mpumbavu mwenzako, si ndio? Eh? Yaani wewe ndio umejifanya una huruma sana, umejipicha dukani, umenunua vimandazi na hivyo vijusi uje umpe mamangu. Wewe unamjua sana mamangu. Wewe una huruma sana? Eh? Kama haya mandazi yangekuwa ni matamu kwa nini usinunue ukaenda kumpa mamako mzazi unamletea mamangu? Mimi nakuamini vipi? Je, kama umeweka sumu, unataka kumuua mamangu eh? Unataka kumuua?
Hapana Adela, mama nilimuona ana njaa, ndio nikapita dukani nimletee mandazi yale.
Mama ana njaa. Kwa hiyo wewe ndio una huruma sana kuliko mimi, si ndio?
Adela,
Wewe ndio una huruma sana, siongei na wewe Kima, naongea na huyu mshenzi. Wewe ndio una huruma sana. Sikia nikwambie, kwa hiki ulichokifanya, sitakusamehe kamwe. Inua miguu zako, sepa. Siongei na wewe mama, nini shida? Sitaki uingilie, ninaongea na huyu Kima. Inua miguu yako, ondoka kwenu. Sitaki kuona hapa kwetu. Nimekwambia ondoka, ondoka, toka. Useless girl, una akili wewe. Na nisije kuona umekuja hapa tena kwetu. Hivi na wewe, hivi una akili gani wewe? Mama mtu mzima lakini hata hujielewi. Yaani kijuisi tu hicho umeletewa kijuisi na vimandazi, umevishobokea kama hujawahi kula. Unataka kunizalilisha wewe mama wewe. Unataka kunizalilisha, unanitia aibu mimi. Nionekane mimi sikupendi, si ndio? Nionekane na kunyanyasa humu ndani. Sina kuuliza wewe.
Samahani, nilikuwa namuulizia Maua na Adela kama wapo.
Hebu subiri kidogo. Unajua kuna mwenzako alikuja hapa muda si mrefu, naye pia alimuulizia Maua, nikamwambia Maua hayupo, ametoka. Na wewe sasa hivi umekuja namuulizia huyo huyo Maua. Mimi labda nikuulize swali binti, kuna jambo lolote linaloendelea hapa katikati kuhusu Maua?
Hapana, tulikuwa pamoja, sema tu Maua akasema kwamba kuna kitu kasahau huku nyumbani anakijia. Kwa hiyo ndo akawa amekuja huko mpaka saizi akawa hajarudi.
Mlikuwa pamoja, nyinyi ni marafiki.
Ndio. Eh.
Basi kama hivyo ni sawa. Maua ametoka hapa toka asubuhi, alisema anaenda kwa marafiki zake. Sasa sijui ni nyinyi au nani. Kwa nadhani itakuwa vyema sana kama mkiwasiliana kwenye simu,
Haya, sawa.
lakini hakuna tatizo. Haya, karibu sana.
We Maua. We Maua. We Maua, mimi sina kuita. Wewe ukapatwa na nini kwani? Makubwa.
Wewe unajifanya una njaa eh? Wewe unajifanya mlo sana eh? Umeletea vimandazi hivi ushavishobokea. Leo utazama una njaa ya mwaka mzima. Leta hapo, wewe una njaa eh? Wewe una njaa eh? Sasa kula. Wewe una njaa kula.
Kula, nakwambia kula. Kula, wewe una njaa. Kula, kunywa na majuisi. Wewe una njaa. Kula, kunywa na majuisi, kula. Wewe una njaa. Unatema nini? Unatema? Nakwambia kula. Kula, kula, wewe una njaa. Kula, kula. Kula. Una njaa, kula vikuue, kula vikuue. Unanitemea? Wewe unanitemea? Wewe unajua hizi nguo nimenunua shilingi ngapi? Unanitemea? Kula. Mshenzi mkubwa. Kunywa na maji. Nakwambia usinitemee. Mshenzi mmoja. Wewe si una njaa eh? Wewe si unapenda vya bure? Nakwambia kula. Kula.
Adela. Mbona unamfanyia hivyo mama?
Nini na wewe? Nakwambia nini? Tena sitaki unikwaze kama alivyonikwaza mwenzako. Ole wako utapike. Nitakunasa kibao. Naomba ule. Wewe si mlo. Dawa ya mlo ndio hiyo. Kula. Wewe si mlo, dawa ya mlo.
Adela basi ushamwagia, hata hivyo atajifunza, ataacha uroho. Tuondoke tu, tuko kina Shabani wanatusubiria. Bia zipo kama zote.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Tumetoa mandazi umekula. Imeisha. Wewe hapo ushashiba. Nachotaka sasa hivi ingia jikoni unipikie. Nikirudi nikute chakula kimeiva.
Ukome na wewe vya bure vibaya. Sijui umetoa na bwana wako, sijui umetoa na nani.